Wema hivi karibuni ametangaza anataka kuwa mbunge. Ni jambo zuri. Ukiona mtu unaweza kitu fulani, kwa nini usifanye? Unafanya, maisha ni kujaribu. Sasa katika hiki kipindi ambacho nadhani atakuwa mwenyewe ndo anajiandaandaa na mambo hayo kwenye profile lake huko Instagram huko, kama kawaida watu ni kutukana na hapo, sijui nini nini, makelele kibao. Sasa huyu anaenda kuwa mheshimiwa. Sasa itakuwaje? Mheshimiwa kwenye profile yake kutakuwa panajaa makorokoro nini. Jamani, sio vizuri. Watu inabidi mbadilike, acheni hizo, kwa sababu tangu mmeanza kutukanana sijui nini, hakuna hata siku watu wamechoka, yani watu wanaendelea tu, wanaendelea. Ifikie sehemu watu wachoke, waache. Sasa hivi mwenzenu ni mheshimiwa eh? Jamani, mwanze kuact kama wapambe wa mheshimiwa, mambo mengine mengine acheni. Sana sana wale wengi ambao wana ni timu yake, wale ambao wengine sio wanamaanisha, sio wanamaanisha, unajua wengi. Sasa nakuta yani wenyewe yani wanahangaika na vitu ambavyo havimuhusu huyo mpambe wao, na hii ni kwa wote, timu zote huku, mbili, timu nyingine na timu hiyo ya Wema. Yaani watu ungekuwa wana concentrate na mtu wao ingekuwa poa sana. Kama sasa hivi mambo ya uchaguzi nini, sijui ndo anajiandaa mwenyewe, yaani watu watakiwa yani ndo wao yani wana msupport yani kuliko hata nani haya matusi matusi kutokana. Ndio, ngoja nikwambie, sio watu wote ambao watamkubali Wema. Kwa hiyo sio yani haiwezekani yani watu wakaanza kulazimisha kila mtu aseme hey, ndio Wema anafaa kuwa mbunge. Lazima wapo watakaopinga. Hata viongozi wengine wote huko huwa wanapingwa na wapo wanaowakubali. Kwa sasa ukisema kwamba wanaowapinga basi ndio mtatukanana hapo si nini, kila mtu ana mtazamo wake. Kama mnavyomjua bidada huko nyuma na yeye kacheza cheza nini huko nyuma, lakini hiyo ni issue ya kawaida, watu wote wanapitia pitia mambo. Sasa kuna wale wengine ambao bado wanakumbuka yale mambo yake ya zamani, alifanyaje hivi na hivi na hivi na hivi, hawezi kuwa mbunge. Lakini huwezi kuangalia hiyo tu ukasema mtu hawezi. Watu wanabadilika, na mtu katika maisha unatakiwa umpe nafasi ajaribu. Akishindwa sasa hapo ndo lawama zianze. Kama mtu hajaanza na hujaona kama anaweza au hawezi, huwezi ukajua. Kikubwa tu ni kwamba kama ataenda basi naye asiwaangushe watu wake, maana ndo makelele yatazidi, tulijua huyu hawezi si nini. Tunaamini kama kweli, yaani sio tunaamini, mimi naamini kama kweli kaamua basi atabadilika mapungufu yake ambayo anayo kama mwanadamu, kila mtu ana mapungufu yake, atabadilika, aanze kwa ex mheshimiwa. Chezee sauti hiyo, sauti unaenda kuingia humu bungeni, patashika nakwambia. Akisimama hapo, si mheshimiwa spika. Mtamtaka Wema, ah? Yaani patakuwa patoshi.
Naamini ataenda kule awe kiongozi bora. Yaani ataenda awawakilishe vizuri wana Singida. Naamini atawaangusha. Maana yeye itabidi awaprove watu wrong, kwa sababu sasa hivi kila mtaalamu ana Wema mbunge si nini, usijue tena ile. Kila mtu ana lake la kusema na kila mtu anahisi kama sasa huu mchezo bungeni kila mtu anataka kwenda, lakini alafu mbona mwaka huu wasanii wote wanataka, sio wote lakini yani wamekuwa wengi ambao wanataka ubunge. Inakuwaje? Kuna dili gani huko? Sasa hivi wake yani wasanii bongo movie si wapi, kila mtu anataka aende bungeni. Kulikoni jamani eh? Kuna mihela nini huko? Unajua hela hela zipo, lakini kulikoni, yani watu wamekuwa wengi kutaka nani kugombea. Lakini kila la heri, kila mtu na maamuzi yake bwana. Kama mtu kaamua anaona anakubalika, nenda jaribu, huwezi jua, kila mtu ana bahati yake. Lakini sasa ndio hivyo, nikuchagua na wewe unajitahidi basi, unaonesha una nani, yani sio unaonesha, yani unafanya kile ambacho unatakiwa ufanye. Sema ndio hivyo bibie, kisha uende huko bungeni sasa na wewe uchange mwenzangu. Haya mambo ya kutakataka matimu timu si nini, kama timu ndio uwe nayo, lakini timu yako na wenyewe wawe wanadili na ishu zako, kusapoti kwenye ubunge wako nini, kwenye mambo ya jamii, wasikae tena kutukana watu. Kosa inakuwa timu ya mbunge wanatukanana, alafu na wewe naamini unayo sauti, hata kabla hujawa mbunge unayo sauti ya kuambia timu yako kwamba bwana mimi sipendi hiki na hiki na hiki na hiki. La sivyo yeyote ambaye anakiuka anavyotaka mimi nitamchukulia hatua. Mbona yaani hao watu wako wanavyokupenda hivyo watakusikiliza, mimi nakwambia. Sema ni wewe sometimes unakuwa kama vile unawa entertain, japo sio kusema kwamba ni nina uhakika kwamba unawa entertain, na ninajua ni wengi unalemewa kuwaambia wote kwamba msitukane si nini, lakini mimi najua yaani ungekomaa komaa kidogo hawa watu wangeacha, kwa sababu wanakupenda sana, wanaweza kusikiza chochote ukiwaambia kwamba bwana mimi sipendi hivi na hivi na hivi na hivi, la sivyo sitaki timu. Timu Wema watachanganyikiwa ukiwaambia huwataki. Kwa hiyo na uhakika yani hawa ukienda bungeni watulize bwana, watulie. Na pia nao ndo lazidi kuharibu mambo. Kuna wale wazuri ambao ni timu yako hawanaga shida, lakini kuna wale sasa micharuko yani. Kila timu yani zina watu wazuri na wale sasa wale yani ambao ni wao yani wenyewe bado tu mashabiki. Yes. Alafu na wenyewe nadhani kushabikia ni kutukana. Hapo sasa ndo kile kitu kinapoharibika. Lakini naamini hayo yote mwenyewe unayaona na bila shaka utayafanyia kazi, lakini ndio hivyo. Sema sasa Wabongo. Wabongo ni vigeugeu yani ni zaidi ya kinyonga. Davido alitukanwaga yule. Alisemaga Tanzania wameiba kula. Wameiba sijui ushindi, sijui kitu gani. Walimtukana yule mama yake, wakamtukana mama yake mpaka mwenyewe akamtukutia huruma eti mimi mama yangu ashaga tangulia, mama yangu sijui ashaga fariki. Nacheka lakini sio kitu cha kucheka. Ila yani ilifurahisha sana kwa sababu watu yani sio kama ilifurahisha, ilisikitisha, maana watu walimtukana sana Davido kule. Yaani ukienda kwa Davido mpaka ndio unajiuliza huyu ni Mtanzania Mnigeria? Maana ukiangalia comments zote za Tanzania ni mashabiki wake wako wapi? Maana wanamezwaga na comments za Tanzania. Basi hey, juzi hapa Davido kawa mzuri. Davido alatukanoga, sasa hivi Davido anasifiwa. Mimi nahisi Davido akikaa chini anacheka, anasema hii nchi ina wewe. So, yaani sio kama ni ina wewe kwamba nchi nzima, lakini anajua kabisa kama kuna baadhi ya watu kwenye nchi yaani ni vichaa, yaani watu yaani anakuwa anajiuliza watu walimtukanaga, sasa hivi ni sifa. Si Davido mpigie kura, wakati kipindi kile ndio walimwambia yaani tusikusikie tena. Unakuja sijui kushirikiana na msanii yeyote wa Tanzania, yaani tena una bahati nini nini nini. Kuna nchi ambayo kuna baadhi ya watu yaani wanaweza wakabadilika, yaani wanaweza wakafanya kitu ndani ya sekunde wakabadilika. Basi kuna baadhi ya watu Tanzania ni noma. Sasa hivi ni Davido lazima anacheka jamani, yaani atakuwa anacheka yule kaka, anasema hawa watu hawa sijui wanasumbuliwa na kitu gani. Sasa ndio hivyo hivyo, wanaweza wakashabikia kitu siku wanaowashabikia, kama kwa mfano tunasemea mfano siku ndio natokea Zari na Wema wanapatana, watakuja watamsifia Zari wanapomwambiaga sijui mguu wake sijui nini, watakuja watamsifia mguu wa bia we. Yaani wale mimi yaani hapo mimi hapo ndoga wananifurahishaga, yaani wao wanabadilika kulingana na mazingira, yaani wenyewe hawana ule uamuzi maalum ambao yaani watakaa nao hivyo wasiki nao, yaani kitu kichange na wao wana change fast. Wema akigeukia huko anageuka fast. Kwa kuna kipindi Wema na nani na anti zake sio kwa waelewani vizuri, kuna wengine kwa wapambe wake walianza kumchamba huyo anti, sema wakana na mchamba ile kijanja hawamtaji, lakini kwa watu wako wanajua kabisa mchambo huu ni wa anti. Tunaona tena hii juzi hadi unakaa unaangalia unasema sasa jamani, haya maisha gani? Maana yani nyie mmeipita hadi bendera, maana bendera ina afadhali, yani nyie ni zaidi yake, mnaenda huko yani mnapelekesha, yani kama vile ni mnasukuma huku huku huku. Lakini mimi yani saa nyingine nasema ni mtu mwenye na akili yake, sio kama ni mtu anakuja anashikiwa simu yake comment hivi sema hivi, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo muwe tu waangalifu jamani, na kama ule Peni kuna mtu alitukana kama Peni, afu alipopatana na Wema watu walienda walimpamba Peni, jamani mimi nampendaga Peni, hadi wakaanza aliwablock. Walikuwa wameblokiwa huko, wanaenda wanaambizana, niombe basi, niombe, mwambie nampenda sana. Sasa unampenda sana, mbona alikublock? Alikublock kwa sababu ulimchamba, lakini baadaye tena wanageuza, wanasema mimi nampenda sana jamani, mwambie niombee basi. Hiyo ndio bongo. Lakini hiyo hiyo bongo, kuna watu wajanja wajanja wameshajua kwamba Tanzania bwana ni sehemu ya kutokea. Kuna watu yani sasa hivi toka nchi jirani jirani wataanza, sio wataanza, kuna baadhi wameshaanza. Anajua kabisa mimi huku nikiingia Tanzania huku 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 ndo natokea huku, sema na penyewe kuna mawili, uje upendwe au usipopendwa utatukanwa wewe, utajuta kwa nini hata ulijileta Tanzania kujihusisha na Watanzania. Lakini kama una bahati yako wakikupenda, yani wewe umetoka, yani wewe ndani ya mwezi unajulikana Afrika nzima. Hata kama kwako unajulikana nchini kwako tu, wanakujua Afrika nzima. Tanzania wana pesa, wanaweza wakakunanili ukapanda basi. Sema uzuri wake, uzuri wa Tanzania, hata ukitukana unaweza tu ukawa maarufu kupitia tu kutukana. Kwa hiyo yani sasa hivi mtaanza kushangaa, yani kuna miaka itafika wasanii wa Tanzania watakuwa tu wamezimika, watakuwa tu wanawika tu wa hizo nchi jirani, maana ndio wana wa Tanzania wanashabikia sana nchi jirani nadhani, kwa sababu tu ya haya magrupu magrupu, yaani mtu anaamua tu kumchukia wa nchini kwake, Aende kumsupport wa nchi nyingine.